Ilikuwa imezungumziwa kuhusu ile Youth Service Act, eh? Sikutaka kuondoka kabla sijaizungumzia. Najua kuna wale wengine ambao wamesikia ama wengine ambao walitake part wakati tukitengeneza mpaka hadi ikapasishwa na gavana na sasa ni sheria. Youth Service Act inazungumzia mambo ya empowerment ya vijana, vilevile pia inazungumzia mambo ya volunteerism, na pia inazungumzia mambo ya skills development. Ni kama ile NYS ya national, lakini this one is a county based. Tumeelewana eh? Alafu pia iko na component ya wale ambao wako skilled, let's say kama kuna masonry, kuna plumbers, kuna wale ambao wamefanya welding na hawana pesa ya kuanzisha biashara zao wao wenyewe, yaani ile ku get self employment, they can get some funding from the government to undertake that. Ili wakate kura ndio waweze kuchagua yule kiongozi wanaotaka wao, sawa sawa, kwa sababu wewe usiposhiriki katika uchaguzi unamwezesha yule mwenzako kuchagua yule kiongozi wewe hutaki. Tumeelewana hapo? Utasema oh, mimi sipigi kura, lakini ukiketi nyumbani kwa njia moja ama nyingine ushapiga kura, kwamba umeamua yule ambaye wewe wamtaka ama unaona kama kiongozi asipite, ndio umekaa nyumbani. Tumeelewana? And then tuko na msemo tunasema youth for youth, si ndio? But do we live this hashtag? Do we live this narrative kwamba vijana sisi kwa sisi tunaishi kweli? Hamna, sivyo? Kwa hiyo if we really mean business, kama tunaamua ni sisi vijana kwa vijana, sisi kwa sisi, wacha iwe ni vijana kwa vijana. Na jambo lingine, kama Mheshimiwa Chris alivyokuwa anazungumza kwamba najua wengine pengine leo ni mara yenu ya kwanza kuwa katika this kind of setup, sivyo? Labda ndio mara yenu ya kwanza kwa mikutano kama hizi, but let this be the beginning. Hapa ndio utaondoa zile haya zako uko nazo. Leo umekuja pengine hujazungumza. Mimi husema make sure wherever you get an opportunity, speak. Unapozungumza ama unapouliza swali wakati umeitwa kwa mkutano ama kwa any other place, hautawahi sahaulika. Lakini ukija uketi mpaka mkutano umeisha, hujazungumza hata neno moja. Hmm? Wacha watu wakuite kiherehere, wasikie? Eh? Wacha watu wakuite nini? Kiherehere, lakini you know what you are doing. Just be assertive, be aggressive and speak your mind. Yeah? Siku yoyote ile just speak your mind, you will go far. Na
Lakini nikisimama mtaruhusu. Najua mtanipitisha kwa moto, lakini it's okay. Nitakuwa mchache wa maneno. I know we've been with you kuanzia Monday na tumefika karibu kikomo, tumefika kikomo almost because kuna bado another event yenye inatungojea pale, na ni tu kuhakikishia kuwa tutakuwa tunatembea na nyinyi pamoja mpaka tuhakikishe kuwa at least yale matarajio yamefanikiwa, si ndio? We will try and support you as much as possible, okay? But also please cooperate from your end. Tukiitisha kitu pengine kama mnaweza kutu support whatever we ask for itatusaidia, sawa sawa. And I think I really want to appreciate the kind of cooperation yenye tumepata with the county assembly. I think kuanzia Monday mpaka Friday leo tumepata at least a representation from the county assembly, si ndio? Tumepata and the kind of representation yenye tumepata ni the people who matter. Okay, not just MCAs. Si ndio? Tumekuwa hapa na clerk amekuja, si ndio? Chair wa budget amekuja, si ndio? Deputy speaker amekuja, budget chair, na wakatupatia hizo masirisiri zao, si ndio? Already sasa hivi tuna Honorable Patricia kwa hapa, ashatupatia, asha promise hiyo ya ishaenda, si ndio? Hiyo already tushapata hiyo, si ndio? But it's because of the efforts that tumeput in and Jengeshwa it also calls for a lot of consistency, si ndio? We have to be persistent, we have to be consistent.
Honorable Patricia atawaambia, ndio afike mahali amefika, is not just a one day thing. Okay? Akijikumbuka back, I'm sure she can really relate to the kind of struggles zenye mtu anapitia mpaka afike pale. And she still has maybe some more maombi huko mbele, maybe hajafika mahali anataka kufika. But it's that consistency that at the end of it pays. So hata tukiwapatia assignment, tukirudisha tena nini na nini, msichoke. Sasa it's just trying to make sure that whatever yenye imetoka hapa imetoka kitu ambayo inaweza kukuwa admissible kwa county assembly. Si tuliambiwa kuna vitu zingine zinaweza fika pale na zinatupwa, ndio? So at least tutoke hapa tumepata hiyo opportunity ya kufundishwa, tukue at least different na any other person mwenye atakuwa anapeleka any memorandum kule, si ndio? Yenye imetoka hapa ikuwe ni ile at least yenye mtu anaona somebody put some effort to this, somebody at least thought through, si ndio? Ndio at least utaona hao watu inakaa walikaa chini na wakachambua hii kitu, sio ile tu yenye mtu aliamkia tu asubuhi akasema, ah, sasa. And I know with the County Assembly of Taita Taveta, hiyo now we can't go wrong. They are with us, they are supporting us, and we're just hoping that even in the next administration ambayo itakuja in the next like one year, we are hoping that to see the same kind of support yenye tunapata from this administration. And these are the kind of opportunities yenye tuki take advantage of, then whatever trickles down to us tunaweza imudu, si ndio? Kitu yenye ni muhimu ni mwananchi afeel that at least the county inamsupport, sasa so that kila mtu at least apate kitu yenye ambao anaweza kutegemea, sawa sawa. So mine is again just to say thank you all of you for being with us kuanzia Monday hadi leo. Tumekuwa consistent, tumekuwa punctual, tumekuwa at least active in the class, ndio umetupatia idea na vitu kama hizo, and that is all that we needed from you ndio tuweze kuwezesha this particular forum yenye imekuwa leo. I also want to thank Bakari. Pole tumekusukuma sana kuanzia Monday, wewe ndio umekuwa the sole facilitator. Okay, but tumekuwa tukisaidiana kidogo kidogo, just chipping in. Asante sana for coming back to Taita Taveta. I was meant to understand huko nyuma wewe ndio ulikuwa mwenyeji huko. Eh? Wewe ndio ulikuwa wale watu ambao wanatambulika huko. But welcome back, and kama kuna anything yenye you need your services, you can still again call upon you na tutafurahi ukikubali. And Chris again pia asante sana. Chris tulijuana tu in a very interesting way. Alifuata, unajua ukitaka kutoka hapa Voi, unataka kwenda Mombasa, si ndio? So unaenda tu direct, hapo unachukua bus, wewe umefika Mombasa, ama unachukua SGR, umefika Mombasa. But Chris decided to kurudi Nairobi, akachukua flight ya kwenda Mombasa, ndio akarudi. Unaona? Instead of kuja tu direct, okay, maybe he didn't know, hakujua mahali anaweza kutoka.
Tulikuwa tujuani. I wish I knew.
So he reached to me through somebody else who reached to somebody else, ndio hiyo somebody else akamrefer back, unaona? Okay? Ndio akaona okay, this is the right person to talk to about all these things. Chenye ninajaribu kusema pia linkages na just having contacts ni muhimu.
Yeah. Yes.
So out of here, make sure the kind of contacts that you really want to have, make sure umebadilishana namba. Uliza kama mtu amechukua namba ya deputy speaker, you miss that opportunity.
Yes. Yes.
Wenye wao kuchukua namba ya nani nani, unajua vile alikuwa nani unaweza pata.
Yeah. Yes. Yes.
So thanks so much, Chris. Thanks for the push. Thanks for the consistency. Hiyo ndio tunataka. Hiyo push na nini na vitu kama hizo.
Asante.
Ndio tukiweza kukuwa nayo inaweza.
As an individual ama binafsi, pia mnaweza fanya kama group ama kama watu wawili watatu wenye mnajua mnawezana. Na vile tumechallenjiwa pia tusiogopane. Tusiwe watu ati tunaogopa sisi wenyewe kwa wenyewe.
Eventually lazima mtapropose mradi mmoja wa youth wa kaunti nzima ambao utakuwa factored kwa budget. So I don't want to waste your time, go to the groups, but as you are in the groups, fikiria pia huu mradi mmoja wa youth so that within This project of ours pia tuna achieve ile objective kama hiyo. Sawa? So let's break for to group works. Chap chap. Yes, my brother. Maybe.
Congratulations, He has done it for you. And you will come back with a new song to sing. Your God is good. You will come again with a new song of praise. God is good.